Hujambo na karibu mtazamaji wa Zone Media. Jina langu unaitwa Victor Moshi. Chanzo cha Kiyemen kimeripoti kwamba waziri mkuu wa Yemen Ahmed Ghaleb Al-Rahawi ameuawa katika shambulio la anga lililofanywa na utawala wa Israel siku ya Alhamis kwenye mji mkuu wa Sanaa. Kwa mujibu wa taarifa iliyoelezwa na Sputnik na mtu wa karibu wa familia ya Al-Rahawi, ndege za kivita za Israel zilishambulia nyumba katika kitongoji cha Hadaa kusini mwa Sanaa na kuua watu wanne akiwemo waziri mkuu pamoja na wasaidizi wake kadhaa, huku wengine wakijeruhiwa. Al-Rahawi aliteuliwa kuwa waziri mkuu wa serikali mpya iliyoanzishwa katika maeneo yanayodhibitiwa na kundi la Wahouth mnamo Agosti 10 mwaka jana. Chanzo hicho kimeeleza kuwa harakati ya Ansar Allah maarufu kama Wahouth inajiandaa kutangaza rasmi kifo chake. Hata hivyo, kuna mkanganyiko wa taarifa. Usiku wa kuamkia leo, afisa wa Wahouth alikanusha madai ya Israel kwamba makamanda wa jeshi la Yemen walilengwa katika mashambulio hayo. Jeshi la Israel kupitia taarifa rasmi lilisema kuwa siku ya Alhamis lilishambulia kituo cha kijeshi katika eneo la Sanaa, lakini halikutoa taarifa za moja kwa moja kuhusu vifo au majeruhi. Vyombo vya habari vya Israel vilidai kuwa mashambulio hayo yalilenga makamanda wa kijeshi na serikali ya Wahouth, akiwemo waziri wa ulinzi na mkuu wa majeshi. Lakini afisa wa Kiyemen Nasri al-Din Amer alikanusha taarifa hizo, akisisitiza kuwa hakukuwa na malengo ya makamanda kama ilivyodaiwa. Huku mashambulizi baina ya Israel na Wahouth yakizidi kuendelea, ambapo Israel imeamua kufanya mashambulizi kufuatia mfululizo wa karibuni wiki moja kwa Wahouth kuweza kuishambulia Israel kupitia mji mkuu wa Tel Aviv kwenye uwanja wa ndege wa Ben Gurion. Hatimaye Israel inaamua kuweza kujibu mashambulizi makali, ambapo taarifa za awali kabisa zimeripotiwa kwamba waziri mkuu wa Yemen ameweza kuuawa kwenye shambulio la anga la Israel siku ya Alhamis huko katika mji mkuu wa Sanaa. Tufuatilie hapa hapa kwa taarifa zaidi, tutakujuza kile ambacho kinajiri katika taarifa hii.